Sasa tetesi zilizopo baada ya kile kinachoonyeshwa ndani ya klabu ya Singida, na ikiwa ni nafasi pekee ambayo sasa hivi ameshaanza kuonekana kwamba mwamba ni mwiba. Mwamba amekuwa na dalili njema pia hata katika uongozi wa klabu ya Simba umeshaona kabisa ni nafasi ya kuweza kumpokea kijana na kuweza kuendeleza kipaji chake kama ilivyokuwa kwa Kibu Dennis Prosper. Basi watu wanaamini kabisa kwamba pia kijana wa kuweza kumtengeneza na kumfanya aweze kuwa ni bora katika ligi ya Tanzania ni Selemani Mwalimu, kama vile ilivyokuwa kwa George Mpole ambaye aliweza kuonyesha maajabu yake na kuweza kufanya makubwa ndani ya kikosi chake cha Geita Gold. Basi pia kwa huyu mwamba Selemani Mwalimu, ukisikia mwamba analijua goli, basi bila shaka mpaka sasa hivi amekuwa na wastani mzuri wa kuweza kufunga zaidi ya mabao 5 na kuwa na takribani zaidi ya mechi 6 alizowahi kuzicheza kwa 100%. Hivyo inamfanya aweze na kuonekana pia ni bora na ni mchezaji ambaye ana fitness ya hali juu sana. Hivyo kwa klabu ya Simba kuweza kumsajili na kuweza kumwekea nia ya kutaka kumchukua ni jambo ambalo litakuwa lina msaada mkubwa kwa maisha ya soka na ndoto ya Selemani Mwalimu. Hivyo ni tetesi na ni taarifa ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kuzungumzwa na wanachama, lakini pia na wadau wa soka mbalimbali. Na ukiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba na mwanasoka, basi pia ni wakati wako muhimu wa kuweza kutoa ushauri, maoni kwa mchezaji huyu Selemani Mwalimu. Je, kuingia kwenye klabu ya Simba ama kupewa sapoti ya kuweza kukuza kipaji chake ndani ya klabu ya Simba, unahisi itakuwa na tija ama haitakuwa na tija? Na weka komenti zako na tuweze kuangalia kabisa ni namna gani ya kuwa katika ubora zaidi wa wekundu wa Msimbazi.